Ambayo inakaa upande wa imani yako, tunza sana hiyo. Yule mtu pamoja na yote aliyomkuta, lakini kauli yake ikawa nzuri sana, kwa sababu ana upeo mzuri wa kumjua Mungu. Alipotathmini akaona vyote vimeondoka, zile habari alizikubali, ila akasema kwa kuwa nilitoka tumboni mwa mama yangu na ninajua nitaona, nilitoka tumboni mwa mama yangu bila kitu. Hivi vitu nimevipatia tu duniani, kwa mapenzi ya Mungu alipenda nikawa navyo, lakini najua hata kama ninavyo, siku nitakapoondoka sitaondoka na kitu. Visinipe pressure. Shetani una nafasi. Bwana ulitoa, Bwana umetwaa, jina lako libarikiwe. Halo, napenda niongee kitu hapo. Unajua ndio ilikuwa mwanzo wa kuzama kwenye bonde sasa la majaribu. Anazama kama anazama kwenye maji la majaribu, anazama kwenye msimu mpya wa maisha ambayo hajawahi kuishi. Anaingia msimu mpya. Hebu sema msimu mpya. Imagine ulikuwa na nyumba nzuri, ulikuwa unalala vizuri, ulikuwa unakula vizuri, watoto mnaongea vizuri. Unajua watu wenye maisha mazuri hata maongezi ya baba na watoto huwa ni tofauti, si unajua? Walikuwa wanaongea vizuri, baba alikuwa na raha akikaa na watoto, mara huyu pale, mara huyu hapa, na aliwapenda. Maandiko yanasema mpaka alikuwa anawatolea na sadaka. Sasa kufumba na kufumbua, mtu aliyekuwa maarufu katika nchi ya Usi, sasa anaingia msimu mpya, lakini shetani alitaka kumuingiza akitafuta kauli, lakini mtu wa Mungu akaingia kwa kauli, akatafuta kauli ya kuingia nayo msimu mpya, akasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, mimi simlaumu, mapenzi yake ni mema tu, kwa hiyo jina lake na lihimidiwe. Anaingia msimu mpya na kauli, na kwa kweli kwa kauli hii, kama unaingia msimu mpya, japokuwa ni msimu mgumu, ila unaingia kwa kauli iliyomwonyesha Bwana ni mkubwa, kwamba Bwana anastahili sifa. Ukaingia kwenye msimu mpya na akili kwamba Bwana anastahili utukufu, Bwana ni mkuu kuliko kila kitu. Unaingia kwenye msimu mpya na kauli ya namna hiyo. Hata kama utafikia pointi gani, yule Bwana uliyeingia naye, kwa ile kauli uliyoingia nayo, Bwana hatakuacha. Unajua watu ni wepesi kuomba, Baba ulisema hutaniacha, hutanipungukia. Kabla hujatamka wewe jiulize, kabla haujaingia kwenye msimu huu uliingia na kauli gani? Tubia kauli yako kwanza. Ukitubia kauli yako ndio utamwalika Bwana wewe pamoja nao. Maana kuna wakati anasema Bwana, mbona umenionea? Bwana, mbona umefanya hivi? Bwana, mbona mimi ndo nafagia kanisani? Bwana, mbona mimi ndio napamba kanisa? Bwana, mbona mimi ndio sijui nimenunua suti ya mchungaji? Kwa nini umeruhusu haya? Ukianza hayo ni utovu wa nidhamu. Hiyo sio kauli nzuri ya kuingia nayo kwenye msimu mpya. Kauli ya kuingia nayo kwenye msimu mpya, ingia na kauli ya kumtukuza Bwana. Ni kweli naenda kuteswa, ni kweli naenda naenda kuumizwa, naenda kukosa raha, lakini naenda nikijua Bwana astahili utukufu, Bwana astahili kuinuliwa, Bwana utukuzwe. Popote nitakapopita, vyovyote nitakavyoishi, lakini Bwana utukuzwe. Hiyo ndio kauli ya kuingia nayo. Na Yesu mwenyewe alipokuwa anakabiliwa na mateso na ameprove ndivyo itakavyokuwa, alikuwa mtu aliyeheshimika. Alipopita watu walishangilia, alipopita mahali pengine waliweka mpaka nguo akatembea juu yake, watu wakamshangilia, watu walimheshimu. Lakini umefika wakati mwana wa Mungu yule pamoja alijulikana sana, umeingia msimu ambapo atatemewa mate, umeingia msimu ambao atadharauliwa, umeingia msimu ambao atavuliwa nguo, umeingia msimu ambao atapigwa kipigo ambacho hajapigwa mtu mwingine. Lakini akiyajua hayo anasema, Bwana, kama inawezekana kikombe kiniepuke, lakini kama haiwezekani nakubali kuingia kwenye msimu mpya, mapenzi yako na yatimizwe. Na watu hawa asilaumiwe hata mmoja, uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Wangelijua wasingelitenda haya. Ninaomba niingie, nimevaa mwili wa kibinadamu, inauma, nashindwa hata kuvumilia, lakini naingia msimu mpya.
Yako na yatimizwe. Unajua tunakosema mchungaji, tunapoingia kwenye misimu mpya huwa tunaingia na kauli gani? Huwa tunaingia tumeshalaumu, tunasema yule shangazi kwanza hafai, bora hata nisingekuwa naye, anajua nina maisha magumu, kwa nini hajanisaidia? Oh, sijui yule ndugu yangu ana hela lakini hajanisaidia. Yule ndugu yangu ana nafasi nzuri, angeweza kufanya mazingira hata mwanangu akawa na kazi, lakini hajasaidia. Hizo sio kauli za kuingia nazo kwenye msimu mpya, rafiki yangu. Ziko kauli za kuingia nazo. Mungu ametupa mifano ya watu ambao ni maarufu sana, ambao wanafaa kuiga kauli walizochagua kuingia nazo. Mtu wa Mungu Ayubu akasema, nimekuwa maarufu eneo lote inajulikana, sasa ninaingia kwenye msimu mpya, naingia na kauli kwamba Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hata kama nikichakaa, jina la Bwana lihimidiwe. Hata kama nikikaa jalalani, jina la Bwana lihimidiwe. Ameingia na kauli, na shetani alikuwa anawinda kauli, akaanza kumkusanyia marafiki wengine, wanakuja kinafiki, wanaongea maneno ili wamsumbue, lakini mtu wa Mungu ametunza kauli. Sasa ameshaanza kuishi kwenye msimu mpya. Unajua msimu mpya unahitaji kauli, msimu mpya unahitaji sadaka. Vitu viwili msimu mpya unahitaji, unahitaji kauli, unahitaji na sadaka. Unapoingia kwenye kipengele cha kubeba mimba, unaingia kwenye msimu mpya, unahitaji sadaka, unahitaji kauli. Haleluya! Unapoingia kwenye msimu wa kuanza kujenga nyumba, unaingia kwenye msimu mpya, unahitaji kauli, unahitaji sadaka. Unapoingia kwenye msimu wa safari, unaingia kwenye msimu mpya, unahitaji sadaka. Chagua kauli ya kuingia nayo ili uende na Mungu kwenye msimu huo. Haleluya, haleluya. Shetani alipona hajafanikiwa, akasema huyu tumletee mtu wa karibu. Akainuliwa mke wake, ili mke wake aanze kuongea. Anasema, Bwana, haiwezekani kama Mungu ni rafiki yako, haiwezekani kwamba Mungu anakupenda. Mimi ninavyoona namna hii, huyu Mungu hana mpango na wewe. Kufuru Mungu ufe tu, maana ukikufuru Mungu atakasirika. Oh, mtu wa Mungu ametunza kauli, anasema hatuwezi kupata mambo mema tukakosa kuwa na mambo mabaya. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kauli yangu ya kwanza ni ile ile na haibadiliki. Ahimidiwe hata kama nimechoka, ahimidiwe hata kama kila kitu hakiendi, ahimidiwe, ahimidiwe. Mungu apewe ibada hata kama mazingira yamegoma. Hakuna wakati wa kumpa ibilisi nafasi, wakati wowote Mungu ahimidiwe. Watu walipomfuata wakaongea na akasema, achana na mimi, Bwana aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu huyu huyu niliyechoka, huyu niliyechakaa, nitatoka kama dhahabu. Haleluya, haleluya. Anaongea watu hawaelewi anachosema, lakini kwa kuwa ni mtu wa Mungu anaongea akimaanisha, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo. Alitunza kauli, alitunza kauli. Maeneo ambayo adui hupata nafasi mara nyingi ni kwenye kauli zetu. Kwa nini kina Shadraka, Meshaki na Abednego waliokolewa kwenye moto? Waliokolewa kwenye moto kwa sababu ya kauli zao. Imani bila kauli si kitu. Imani inahitaji kauli. Wale watu wametangazwa wakasema, yeyote ambaye hata sujudu saa ambayo ngoma filimbi vitapigwa, ambaye hataanguka chini ili kusujudu miungu ya huko, huyu mtu lazima adhibiwe na adhabu yake ni moto. Watu wakawafuata wakawaambia, unaona moto ulivyochochewa? Huu moto ni kwa ajili yenu, wala si kwa sababu ya vitisho. Huu moto ni kwa ajili ya yeyote ambaye atakataa kutii amri ya mfalme. Wao wakabaki na kauli, walijua kabisa watatupwa kwenye moto, na moto wameuona, hali wakijua mazingira ya moto, na moto wameuona kabisa, lakini wakatoa kauli wakasema, Bwana tunayemtumikia atatuokoa, na hata kiamua situokoe atabaki kuwa Mungu. Wameingia kwenye moto, hawajaungua. Kwa nini? Kwa sababu ya kauli zao. Muuliza mwenzio, kauli yako ni kauli gani? Haleluya. Usimpe ibilisi nafasi. Simama kwa miguu yako.
Simpe ibilisi nafasi. Ni andiko fupi lakini lenye nguvu. Asubuhi ya leo, kama utachagua kumpa Mungu nafasi na kutubia kauli zako na kuruhusu kauli mpya kwa ajili ya msimu mpya, utamwona Mungu kwenye maisha yako, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Jesus my Lord.